Leo nataka nikufundishe jinsi ya kutumia nguvu ya Mungu. Najua umekuwa ukisikia Mungu ana nguvu, kuna nguvu iko katika Mungu, lakini hujui namna ya kuitumia hiyo nguvu itokanayo na Mungu. Biblia inasema wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika kuwa wana, ndio wale waliaminio jina la Yesu Kristo. Nguvu hii inatembea na wale waliaminio jina la Yesu Kristo. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa hiyo kabla mwanadamu hajaumbwa, Mungu aliwaza, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mungu aliwaza kabla ya kumuumba mwanadamu. Kwa hiyo nguvu ya Mungu inaanzia kwenye mawazo. Ndio maana Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Sasa nguvu ya Mungu inaanzia kwenye mawazo. Mawazo yako yana nguvu ya Mungu, ndipo inapotokea hapo kwenye mawazo. Inakuja kama wazo tu, mwekee huyu mgonjwa mkono naye atapona. Unawaza tu kwamba nikimwekea mkono atapona, na ukimwekea mkono anapona. Kwa nini? Nguvu ya Mungu inaanza kwenye mawazo. Nikifanya hii biashara lazima initoe kimaisha na nitaiweza kuifanya. Wazo pale, nikifungua biashara nitauza kitu fulani na nitafanikiwa, kwa sababu pale pale pana location nzuri ya 1 2 3. Inakuja kama wazo linalokuconvince. Nguvu ya Mungu inakuja kama wazo inayokuconvince kufanya jambo fulani ambalo ni la maendeleo, ambalo ni zuri, ambalo ni jema, ambalo lina faida nzuri. Sasa kuna nguvu mbili hapo ulimwenguni. Kuna nguvu ya Mungu na kuna nguvu ya shetani. Nguvu ya Mungu inakuja katika wazo na inakushauri kufanya jambo lililo lizuri, na nguvu ya shetani inakuja kwenye mawazo kukushauri jambo lililo baya. Tumia akili kupambanua hii ni nguvu ya aina gani, ili jambo ninalolifanya lina madhara, hiyo sio nguvu ya Mungu. Ili jambo njia yake sio sahihi, hilo sio wazo la Mungu, sio nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu inakushauri kufanya yaliyo mema, yaliyo mazuri. Nifuge kitu fulani, baada ya muda fulani nitakuwa katika level fulani. Hiyo ni nguvu ya Mungu. Na inapoanza kupiga alarm ya kukupa kitu cha kufanya, usipuuze, fanya kile kitu. Fanya kile kitu, kwa sababu ndipo mahali Mungu anaanza kuzungumza na wewe. Wewe unataka Mungu ashuke azungumze na wewe. Mungu anazungumza na wewe katika wazo. Yesu anajaribiwa, shetani hakuja kabisa, shetani akamwambia geuza mawe haya yawe mkate. Ni wazo linamjia kwenye akili ya Yesu Kristo kwamba yageuze mawe haya yawe mkate. Lakini kwa sababu Yesu Kristo anajua namna ya kupambana na nguvu ya shetani inayokuja, inayoanza ndani ya mawazo, maana yake alikuwa anashindana nayo kwa neno. Sasa nguvu ya Mungu pia inapokuja ndani ya mtu, inapokuwepo ndani ya mtu, lazima ianze kukupa mawazo ya kuweza kufanikiwa. Lazima ikupe mawazo yenye kuleta mambo mema katika maisha yako na ya watu wanaokuzunguka. Hata mtu anayefanya tukio lolote lile baya, liwe ni la mauaji, liwe ni la wizi, Ya Mungu inakuja katika mawazo, na nguvu ya shetani pia inakufuata katika mawazo. Na ndiyo maana watu wanayemwabudu shetani wanapewa mawazo ya kufanya moja, mbili, tatu, utafanikiwa, na wanafuata. Lakini njia hizo mbeleni ni mbaya. Njia hizo sio za kumpendeza Mungu wala jamii inayotuzunguka. Lakini mawazo ya Mungu yanapokuja, yanataka ufanikiwe, yatakupa direction. Nenda fungua pale, nenda uza hichi, nenda pita hapa, utafanikiwa. Wakati mwingine njia ni mbaya, nguvu ya Mungu inakwambia hapa usipite, ni pabaya.